Ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan maswala ya usajili. Kumbuka ligi imemalizika, inazofuata sasa ni tetesi na maswala mazima ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na usajili tu. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Simba unamwacha nani na unamsajili nani utazipata hapa. Yanga unamwacha nani na unamsajili nani, taarifa hizo pia utazipata hapa. Kwa sasa sisi tunadili na maswala ya usajili tu, hivyo gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe, taarifa zote za usajili ambazo tayari tumeshaanza kukuwekea hapa utazipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii. Usajili wa Simba na Yanga uwe wa kwanza kupata katika simu yako ya mkononi. Leo na taarifa hii hapa kutoka kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hii ni kubwa kuliko kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wameamua kufanya kufuru katika masuala ya usajili kuhakikisha kwamba msimu ujao wanarejea katika ligi ya mabingwa barani Afrika ili waweze kufanya vizuri, na dawa ya kufanya vizuri ni kusajili vizuri. Hivyo Simba wamezamiria kweli kweli katika dirisha kubwa la usajili. E bana, taarifa zinasema kiungo mshambuliaji kutoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns Peter Shalulile ni free agent, yani amemaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns na bado hawajafanya mazungumzo yoyote kuhusu kuongeza mkataba wake. Hivyo Simba wanaangalia namna ya kuweza kuipata saini ya Peter Shalulile ambaye ni free agent raia wa Namibia ili kuja kutua kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hizi ndio taarifa ambazo na kupenyezea na hutazisikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Taarifa zinasema Peter Shalulile ni free agent, amemaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, hivyo hana timu ambayo inamiliki kwa sasa, na maswala ya mazungumzo kuelekea mkataba mpya kati ya Peter Shalulile na klabu ya Mamelodi Sundowns bado mpaka sasa hayajafanyika. Pande zote mbili zipo kimya, huenda akaondoka kunako dirisha kubwa la usajili. Simba wanaivizia kwa udi na uvumba saini ya winga mshambuliaji huyo Peter Shalulile raia wa Namibia ili kuja kuikitumikia kikosi hicho kuelekea dirisha kubwa la usajili ambapo Simba wanarejea kunako ligi ya mabingwa. Hivyo wamezamiria haswa haswa kupata nyota ambao watakwenda kuwa saini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Akiwa ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, Peter Shalulile alikuwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 58 kwa mwezi sawa na Thapelo Morena ndani ya kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa mkataba wake umemalizika na hakuna mazungumzo yoyote baina ya wakala ama meneja wa Peter Shalulile ama uongozi wa Peter Shalulile pamoja na uongozi wa Mamelodi Sundowns mpaka sasa. Hivyo kama ataondoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns basi ataondoka free kwa sababu tayari mkataba wake umemalizika. Hivyo Simba wanaivizia kwa udi na uvumba saini ya winga huyo Mnamibia Peter Shalulile na staili yake ya kuchomekea pindi akiwa kiwanjani. Ni jambo la kusubiri tuone, je, Peter Shalulile atatua mitaa ya Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili baada ya kumalizana na klabu yake ya Mamelodi Sundowns, mkataba wake umemalizika. Ni jambo la kusubiri. Taarifa kama nilivyokuambia ndani ya klabu ya Simba zinamhitaji Peter Shalulile. Endapo mazungumzo yatakaa sawa, basi Peter Shalulile huenda tukamuona akitua kunako mitaa ya Msimbazi na akivalia jezi nyekundu na nyeupe kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Kumbuka uongozi wa Simba umempa kocha Fadlu Davids Uhuru wa kuchagua wachezaji gani ambao yeye anawahitaji ili kuweza kupeleka ripoti kwa mabosi wake wa Simba kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwatafuta hao wachezaji. Na sasa Peter Shalulile ni bonge moja la mchezaji, endapo Simba watakuwa makini ama watakuwa serious na Peter Shalulile, basi watakuwa wamepata winga mwingine bora sana kama alivyo Elie Mpanzu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Imagine winga ya kulia ama winga ya kushoto una Peter Shalulile na winga ya kulia ama ya kushoto una Elie Mpanzu. Bwana, itakuwa hatari sana. Gusa tu neno subscribe alafu kamkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu kwa sababu ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya usajili. Fanya hivyo mtu wangu. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa ya kumuhusu Peter Shalulile baada ya kumalizana na klabu yake ya Mamelodi Sundowns, na mpaka sasa hakuna mazungumzo yoyote kati ya Mamelodi Sundowns pamoja na Peter Shalulile kama ataendelea kusalia hapo na mkataba wake umemalizika, hivyo ni free agent. Na taarifa za chini ni kwamba Simba wametupa ndoano kujaribisha kwamba kama watakubaliana basi atue mitaa ya Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Winga huyo matata kutoka kuna klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye amemaliza mkataba wake ni raia wa Namibia Peter Shalulile, huenda akatua kwenye mitaa ya Msimbazi kama tu mambo yatakwenda sawa na kila kitu kitakwenda sawa, kwa sababu kwa sasa ni free agent, alishamalizana na klabu yake hiyo ya Mamelodi Sundowns au Masandawana kutoka pale nchini Afrika Kusini. Gusa tu neno subscribe mtu wangu, taarifa zote za usajili utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu.